Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtakuwa mmeitikia, na siku hizi wanaitikia wengi. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah. Amma ba'du. Tunaleta somo linalosema vitu vizuri vinapopatikana. Vitu vizuri vinapopatikana. Vitu vizuri vinapopatikana. Darasa hili nimeleta kwa sababu sisi tuna kaida ya kutafuta mambo alafu hupati, unamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au unalaumu watu. Mimi bana mambo yangu bana, kuna mtu ananitilia kauzibe bana. Kumbe wewe unapovitafuta hivyo vitu sipo vinapopatikana, na hata kama utapatia hapo unapotafuta sio mahala pake, utavipata vitakunufaisha. Kichwa cha habari, vitu vizuri vinapopatikana. Maelezo haya ni maelezo ya mtu mmoja tabi'i ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimueleza, anaitwa Uwaisu Qarni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimueleza Uwaisu Qarni katika hadithi sahihi nyingi, lakini katika hadithi moja alisema Uwaisu Qarni khairu tabi'in, Uwaisu Qarni khairu tabi'in. Uwaisu Qarni ni mtu bora katika matabi'i bora watakao kuwepo. Huyu alikuwa ni tabi, lakini huwezi kuamini alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Alipata mtihani wa kuwa na mama yake mtu mzima na mwenye matatizo mengi sana. Kwa hiyo akawa yeye ameshughulishwa na mama yake, kumshughulikia mama yake, kumtendea wema mama yake. Hakuweza kwenda Madina kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, akawaeleza masahaba kuna mtu mmoja muhimu sana, Uwaisu Qarni, na akawaambia masahaba, huyu mtu mumtafute, ana mambo mazuri mengi. Moja, ana nafasi ya kujibiwa dua akikuombea. Uwaisu Qarni alikuwa ni katika watu ambao ni mujabu dua, ni wenye kujibiwa dua. Akikuombea dua yoyote lazima itajibiwa na bila kuchelewa. Na katika walioambiwa wamtafute waombee dua, utashangaa ni maswahaba akiwepo Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Aliambiwa huyu mtu atakuwa na nafasi ya kwenda kutufu al-Kaaba mara kwa mara, kwa hiyo ukienda kule mtafute, utamwona, na anatoka sehemu ya Yemen, atakuwa na dalili hii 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 hii. Na kweli Umar bin Khattab radhiallahu anhu, utashangaa huyu mtu alikuwa ni khalifatu Rasulillah, alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar bin Khattab akikutana na Uwaisu Qarni amwambie amwombee dua. Hii ni kufundisha atawadhu, unyenyekevu. Ukiwa wewe ni kiongozi, sio lazima wewe uwe ndio unawaombea wachini wako dua. Ukiwa wewe ni imamu, sio lazima uombee maamuma dua. Wape nafasi baadhi ya maamuma na wao wawe wanaomba dua, unaitikia na wewe pia. Ndiyo maana yake. Sasa Uwaisu Qarni, ukisoma historia yake, ni mtu ajabu sana. Mtu ajabu, mtu ambaye alikuwa anaweza kukaa siku nne bila kula. Kukaa siku nne bila kula. Na alikuwa anaweza kukaa siku nne bila kulala, isipokuwa akisinzia kidogo. Muda mwingi akiutumia kwenye kusali. Kwenye kusali mpaka watu wakafikia huyu ni mwehu huyu. Alikuwa hivyo. Sasa Uwaisu Qarni anasema hivi, kuna mambo ambayo alimshughulisha kuyatafuta duniani.
Kuna vitu ambavyo vilimshughulisha kuvitafuta hivi havipati, lakini akagundua kule anakovitafutia havipatikani, vinapatikana sehemu nyingine kabisa. Mfano, anasema talabtu rifata, nilikuwa natafuta cheo mimi, tafuta cheo kwa watu, tafuta cheo kwa watu. Anasema fawajadtuha fi tawadhu'i, kwa watu kule nilikotafuta cheo sikukipata, kumbe cheo kinapatikana kwenye kuwa mnyenyekevu, mtu kunyenyekea, mtu kujishusha, humo ndio cheo huwa kinapatikana. Talabtu rifata, anasema Uwais Qarni, nilikuwa natafuta cheo kwa watu, lakini baada ya muda fawajadtuha fi tawadhu'i, nikagundua na nikapata cheo hakipatikani kwa watu, cheo kinapatikana kwenye unyenyekevu wako wewe. Kwenye kunyenyekea kwako wewe ndo kutatokea cheo chako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tawadhaa rafa'ahu Allah, yoyote ambaye atakuwa na tabia ya kunyenyekea, kujishusha, Mwenyezi Mungu atamuinua. Kwa hiyo kwenye kunyenyekea ndo kunapatikana utukufu. Na akasema tena watalabtu riyasata, na nikawa natafuta uongozi kwa watu, natafuta niwe kiongozi, kama ambavyo leo watu wanapigania uongozi. Ni sawa, lazima wawepo viongozi. Anasema watalabtu riyasata fawajadtuha fi nasihati alkhalqi, nilikuwa nataka uongozi lakini nikaukuta uongozi mzuri unapatikana kwa wewe kuwa na tabia ya kutoa mafunzo mema kwa watu na nasaha. Humo ndio uongozi unapatikana. Ukitaka uwe kiongozi mzuri, uwe na tabia ya kutoa mafundisho mazuri kwa wenzako na nasaha sahihi, wewe utakuwa ni kiongozi tu. Sababu hata anachofanya rais huwa ni kutoa maelekezo na nasaha, basi hakuna kingine. Kwa hiyo watu wengi tunakimbilia urais, vyeo, kumbe uongozi umo kwenye kutoa nasaha na kutoa maelekezo mazuri kwa watu. Wewe utakuwa ni kiongozi tu, kwa sababu watu watakukimbilia ili wapate nasaha zako na wapate mwongozo kwako. Na akasema watalabtu al-fakhra, na nikawa natafuta ufahari kwenye vitu vingi, yani kuwa na vitu vingi, kuwa kujulikana. Sema nilikuwa nafikiria nitafute huko fahari nipate kwenye kuwa na mavitu, kuwa na majumba, kuwa na magari. Fawajadtuhu fil faqri, nikaukuta kumbe fahari imo kwenye ufukara. Ndani ya ufukara ndio kuna ufahari. Ufahari haupatikani kwenye kuwa na vitu vingi. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wale mafukara, hatusemi kwamba watu wasio na mali, hapana. Ufukara una aina mbili. Kuna ufukara wa kutokuwa na kitu na kuna ufukara wa kuhitajia wenzi wako, kuwahitajia wenzako. Hiyo ni fahari kubwa sana. Usijifanye kwamba wewe ndio mwenye kuhitajiwa na watu peke yako, sio fahari hiyo. Fahari ni wewe pia kuwa unawahitajia wenzako kwenye kuwashauri, kwenye kuwa nao pamoja, kwenye kuwaaga ukisafiri. Kwa hiyo ufukara maana yake sio maskini peke yake. Ufukara pia ni wewe kuwa mhitajifu. Ni kama vile Nabiullahi Musa alayhi salam alimwambia Rabbi inni bima anzalta ilayya minal Rabbi inni bima anzalta ilayya minal khair faqir. Kama nitakuwa sikusahau aya ilisimama hivyo. Mwenyezi Mungu, yale ulionipa mimi katika mahitaji yangu bado ninahitaji zaidi. Umenipa mambo mengi lakini bado nahitaji zaidi. Kwa hiyo fakiri pia sio lazima uwe ni fakiri kukosa pesa. Fakiri ni kuhitajia wenzako, lazima uwe na mahitaji ya watu wenzako. Usiwe wewe kama ni imamu wewe ndio hata kuadhini, Unataka kutoa hutuba, unataka kuswalisha, unataka kuomba dua, unataka kutoa mawaidha, yani huwapi nafasi wenzako na wakatenda. Hakuna fahari humo, fahari ni kwenye kuwahitajia watu. Na akasema talabtu sunnata, nilikuwa natafuta mwendo mzuri, nilikuwa natafuta mwendo mzuri, tabia nzuri. Nikafikiria tabia nzuri unaweza ukaipata kwa wewe akili yako. Fawajadtuha fi taqwa, nikaikuta tabia nzuri, mwendo mzuri umo kati ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tabia nzuri sio kumuiga baba yako mama yako, tabia nzuri ni kuwa mcha Mungu. Inna akramakum indallahi atqakum. Asema watalabtu sunnata, nikatafuta sunna, nikatafuta mwendo mzuri, nikatafuta wa kumwiga. Fawajadtuha fi taqwa, nikakuta kumbe mwendo mzuri umo katika ucha Mungu. Ukitaka kiigizo kizuri cha kufata, ingia kwenye ucha Mungu. Nasema talabtu sharafa, nikatafuta pia kujulikana. Watalabtu sharafa, nikatafuta kujulikana. Unajua kuna watu wanatafuta kujulikana kwa lazima, yaani atabuni hata jambo la ovyo litokee kwenye jamii ili watu tu wapate kumjua, nani huyo, fulani huyo. Watu wanatafuta sana kujulikana, mpaka wako baadhi ya viongozi wa dini, ikiwa hadhara ni hadhara, bado ina watu wachache, hataki kuingia na anapiga na simu, vipi hapo? Ah, Sheikh, bado bana, bado watu kama safu mbili haujaongezeka bado, mtaniambia. Mpaka watu safu 10, 7 ndo anakuja sasa, anajitokeza sasa. Yani anatafuta nini? Anatafuta umaarufu. Lakini Uwais Qarni anasema fajatuhu fil qanaa, umaarufu ukiutaka umu kwenye kutosheka. Fajatuhu fil qanaa, nikaupata umaarufu umo kwenye kutosheka. Ukitosheka utapata umaarufu. Na mwisho akasema talabtu rahata, nikawa natafuta raha, starehe. Watu wengi wanatafuta starehe kwenye pombe, wako watu wanatafuta starehe kwenye mpira, wako watu wanatafuta starehe maeneo tofauti tofauti, wako wengine ni mziki, ni nini. Asalema talabtu rahata, nikaitafuta raha kwenye maeneo mbalimbali. Fawajadtuha fi zuhudi, nikaikuta raha kama raha imo kwenye kuipa nyongo dunia. Subhanallah. Sema nimetafuta raha na starehe sehemu tofauti tofauti, lakini sikuipata. Wawajadtuha, fawajadtuha fi zuhudi, nikaikuta raha kumbe imo kwenye kuipa nyongo dunia. Kuipa nyongo dunia ndio kuna raha zote, na kama huipa nyongo dunia ukaelekea dunia, utapata tabu za dunia zote, sababu dunia itakuchukua wewe, alafu itakupeleka mahala itakubananisha. Na ndio tunawaona watu leo walitafuta starehe mpaka leo wameishia pabaya. Ukitaka starehe nzuri ni kufanya zuhudu fi dunia. Hivi ndivyo mcha Mungu huyu anatufundisha, Uwais Qarni anavyotufundisha. Na hawa ni watu ambao walikuwa duniani wakaona raha ya dunia, na wako wanaona raha ya kaburi, na bila shaka wataiona raha ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ni yenye kupenya na kuingia katika masikio yetu, ili na sisi tuwaige waliopita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.